Hiyo siri ya Baba Mumbana, kiza kikali limetanda, wingu sioni tena, wala siwe na shaka, hii hali nitazoea, usishtushwe na uharaka, hizi ni mbwembwe najisemea, najua wazi fika, sikuwa nachokipendelea, ndiyo maana naamua kushuka, we waweza kuendelea, simaanishi na kuchukia kwa yale mengi nilogharamia, penzi huendeshwa na hisia, usishangae kuniona nalia, nashindwa kung'ang'ania, nguvu sina najiachia, kati ya wengi walotia nia, ni mnyonge umeniangua.
Nikitaka iwe sababu kwangu nifanyeje?
Tafuta muda, sehemu, mada, ikiwezekana na lunch.
Mada ni kutokana na uzuri wako uliokuwa nao, na kuhusu ranchi na mambo mengine si tatizo.
Bro, muda sio rafiki. Andika namba yangu. 0654 94 50 53.
Ulisema sifuri
54 90 50 53.
Oh, ni save nani?
Kulwa.
Safi.
Ndugu yangu, unaweza ukaona labda na kuonea wivu au sipendi mahusiano yako, ila kiukweli kuna kitu kimejificha juu ya Kulwa.
Mohamed, kwa Kulwa hakuna tatizo lolote na hana siri aina yoyote. Kilichobaki kwa Kulwa ni mimi kwenda kwao, kwenda rasmi nikatoe mahali ili niwe mume halali wa Kulwa na hakuna kingine.
Sawa, lakini Michael, hivi ni kitu gani kinachokufanya wewe uamini kwamba yule kweli ni bikra?
Kabla na baada ya kwenda mjini, mimi nimelala naye sana. Kila nikijaribu, hola, yule bado bikra. Naye mwenyewe anazidi kuniaminisha kila siku, mimi ni bikra, nivumilie, muda wangu utafika, takupa tunu yako.
Jana nimepita kule kijiweni, kila mtu anamsema yeye, kila mtu anamsema yeye, anaonekana havumi, lakini yumo. Sasa ndugu yangu, kula chuma hicho mapema kabla hujazidi kuchelewa.
Kumsema vibaya sio shida, kwa sababu wala wanasema vile ili waweze kunigombanisha naye. Wanataka kunifedhehesha na kuniaibisha mimi hapa kijijini. Kwa hiyo tumpe muda Kulwa, hana tatizo lolote.
Hivi unajua kwamba nimemwona kwa macho yangu anagawa namba kwa wale washikaji wa pale dukani? Kiukweli ni vile tu wewe unamwamini, na mimi sijui kwa nini unamwamini, ila nikwambie ukweli, mimi sina imani naye kabisa kabisa, simwamini hata kidogo.
Kuhusiana na namba, sio shida pia. Kulwa hawezi kumkubali mwanaume yoyote hapa kijijini zaidi yangu. Kwenye hilo swala la namba iko hivi. Kulwa amekuja na fedha kutoka mjini. Akaniambia, Michael, naomba wazo la biashara. Nikampa madini pale. Akaelewa. Kwa hiyo biashara ambayo anataka kuifanya linahitaji vijana. Yawezekana hiyo namba aliyochukua ni miongoni mwa hao vijana ambao wanahitajika kwenye biashara. Kwa hakuna kingine zaidi ya hiyo. Sawa, tumwamini. Sawa. Lakini wewe umeshakuwa.
Unasikia?
Sawa.
Hauwezi kuzungumza tukiwa mbali, maana unajua sasa hivi corona.
Hao magonjwa hapo huko mjini bwana. Sisi hapa kijijini tunapeta tu. Kumbe wewe ni mkweli. Nilijua unanitania hautokuja.
Silali, natakiwa kuwa nyumbani.
Sawa. Ngoja niende nikamtoe ndugu yangu ili atupishe tupate nafasi ya kuingia ndani.
Faster basi.
Duli. Oi Duli. Oi Duli. Wanipishe kidogo bahati yaje mara mbili.
Boss, kuelewi.
Yule demu amefika yuko nje hapo.
Nani?
Watauni babu.
Unamsemea Kulwa?
Kuna nani mwingine mzee? Nipishe kidogo nipige chap chapu.
Sema nini Zefa? Unalocha sana ndugu yangu.
Tusameane ndugu yangu. Hii bahati haiji mara mbili. Nipishe kidogo nipige chap chap afu narudi.
Sawa, lakini huu ni usiku.
Ndio maana nikakuomba samahani mzee.
Fresh haina noma.
Tusameane ndugu yangu.
Ah, usiwaze na fresh.
Taarifa.
Tunakwenda kushinda tatu au na zaidi. Tuondoke. Twende mama.
Mama, mbona dada kachelewa kurudi na ulisema kutembea usiku ni hatari?
Ni hatari sana, hasa kwa nyinyi watoto wa kike. Lakini atarudi muda sio mrefu, kwa sababu tu kuna sehemu nimemwagiza. Naomba usome.
Mimi nimechoka, nataka kulala mama.
Naomba usome, ujitahidi kusoma, kwa sababu sina kingine cha kukurithisha zaidi ya elimu. Labda nije nikurithishe madeni ya kikoba. Basi soma sasa.
Ni Zefania? Kwa kuwa umeniforce, yani mimi nilikuwa sitaki kukutana na yeye kwa sasa hivi. Ila kwa kuwa umeforce, umelazimisha, acha tu leo nifanye unachokitaka. Ila kwa ulichoniambia sijui utumie kinga kwa mwanamke ambaye umemtongoza alafu ukadai unampenda. Huko utakuwa tena ni kunidharau au kutokuniheshimu.
Hapana Shu, unajua
Wewe. Kwa nini umeniita Shu?
Shu
Na aliyekuambia mimi ninaitwa Shu ni nani? Ha? Na hilo jina umelitolea wapi?
Shu mimi sijamaanisha jina. Nilitaka niseme hapana Kulwa. Unajua shukuru kwa mimi ambaye ninayetaka kutumia kinga. Ndio maana sentensi zikawa zimna jipandiana pandiana mara nyuma mbele mbele nyuma. Lakini kama nimekosea basi naomba nisamehe.
Aya, turudi mezani. Kama kweli unanipenda na unanijali na kuniheshimu, naomba usitumie hiyo kondomu yako, kwa sababu itaniumiza. Sikuwa tayari, yani sikujiandaa kiakili, kifikra wala kimwili kukutana na mtu yoyote leo. Ila tu nimeheshimu hisia zako. Usitumie hiyo kondomu yako. Ila kama hutoweza baba, basi acha na mimi nitafute mtu ambaye ananipenda. Zima basi huo mshumaa wako.
Minadhalilika kila ukinitukana miselewi, sijui kama gharika na litakuwa shwari next days. Sina radhi wa kulialia sana ye. Msiba ukiwa mwana Again.